Ndugu yetu Ukhti Umu Hafsa wa Dar es Salaam anasema kuna mfungo sita anakuja karibuni. Sawa, tunazidi kukumbushana na ndio vizuri kuweza kuelimishana zaidi, na ni swali muhimu sana hili kwamba iko kitu kinachoitwa maulidi. Tukisema maulidi moja kwa moja inajulikana ni sherehe za maulidi, kwa sababu kuna watu wengine wanakuambia maulidi hata mwenyewe si maulidi, umezaliwa. Naam, maulidi ni jambo la sheria na kila mtu amefanyiwa maulidi, maana yake amezaliwa kwa lugha ya Kiarabu. Lakini linapotumika neno hili linakusudika kufanya sherehe za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema Umu Hafsa, tunapoambia kwamba maulidi haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba wala kwa matabi wala kwa maimamu zetu wakubwa Maliki, Shafi, Hanbali. Ukiangalia katika vitabu vyao hakuna mlango unaozungumzia ihtifalu bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema kabisa kwamba haya mambo yameanzishwa na Mashia, yani watu ambao wametoka katika manhaji ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na ya Mtume Muhammad, walikuwa na ya Hassan, ya Hussein, ya Fatma na wengineo. Kwa hiyo amekufa kufa kwa sababu yamekosa mashiko, hayana dalili yoyote, sababu hakuna Abubakar Siddiq kwamba alifanya maulidi yake ya siku yake ya kuzaliwa, wala Abubakar wala Umar wala Uthman. Angalieni hivi vitu havipo, wala khitma hazipo, maana wala ile inaitwa haul, hakuna hauli ya Mtume Muhammad wala ya Abubakar wala ya Umar. Haya mambo ni bid'at wal khurafat ambazo zimeanzishwa na watu ambao hawafuati manhaj, hawafuati mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, anacholalamika Ummu Hafsa na kukielezea ni sahihi kabisa kwamba watu wanasema tukiwaambia kwamba maulidi haifai, wanasema nyinyi hamumpendi Mtume, nyinyi hamtaki kumswalia Mtume. La, haya ndio tunayosema siku zote, watu wanachanganya. Tukiwaambia kwamba khitma haifai, wanasema hatutaki kuwaombea dua maiti. La, dua zimekuja na zimethibiti. Tunachosema ni ule utaratibu uliowekwa. Hata hilo jina lenyewe khitma kwa mfano halikutoka katika mafundisho ya fiqh au mafundisho ya Uislamu, halipo. Lakini maana ya dua katika kuombea maiti ni jambo la sheria, na hata hivyo maana yake halisubiri siku ya 3 wala siku ya 40 wala siku ya 100 haul, hakuna vitu vya namna hiyo, bali ni wakati wote tunasema katika sheria tunatakiwa kuombea maiti wetu dua. Na ukifanya ziara makaburini ni jambo la sunna, ziaratul qubur, watu wazuru makaburi, watembelee ndugu zao na waombee watu wote, na Mtume Muhammad akafundisha dua. Utasemaje kwamba tunasema haifai kuombea dua wakati tunajua kwamba ukizuru kaburini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua na akasema, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wal muslimina antum sabiquna wa nahnu qadimuna yarhamullahu mustaqdimina minna wal mustakhirina wa inna insha Allahu bikum lalahiqun. Hii ni dua ya kuombea maiti, lakini sio khitma hiyo. Manake khitma manake ni mwisho, manake nikiomba dua hii si tena kaburini au simuombee tena ndugu yangu, la. Maana yake inatakiwa sisi kila siku, walladhina jao min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, na aya kama hizo na nyinginezo nyingi ambazo sio muda wetu wala ututoshi kuweza kuzielezea. Almuhim ni kwamba tukisema khitma haifai sio maana yake dua haifai, na tukisema maulidi haifai hatuna maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asiswaliwe, la. Maana zimekuja hadithi, aya ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah na malaika zake wanamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, na enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni amri ya Allah na malaika zake wanamswalia, alafu sisi tutaacha vipi? Lakini kaifia, namna gani ya kumswalia Mtume Muhammad na utaratibu wake amepangilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Kwa hiyo huu utaratibu tuliojiwekea sisi wa kusubiri mpaka mfungo sita ndio dhulma kwa Mtume Muhammad. Inatakiwa sisi kila siku kama ilivyosema katika hadithi ya Mtume, mfano ziada, tunamswalia Mtume katika swala, tunamswalia Mtume katika siku ya Ijumaa kama anavyosema, na masiku mengine yote katika swala zetu zote tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hatusubiri mfungo sita, ni wakati yote Mtume akitajwa unamswalia. Mimi hapa ninazungumza nikimtaja Mtume Muhammad, huku unatakiwa useme sallallahu alaihi wasallam. Unaona, tunamswalia Mtume namna hiyo, hatusubiri kwamba kukusanyika tutengeneze pilau na keki sijui na nini tukatekate keki, tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tucheze ngoma, wanaume wanakatika hadharani, watu wanacheza wanakatika viuno wanaume. Hii ni aibu katika Uislamu. Kwa hiyo ni vizuri tufuate manhaji ya Mtume Muhammad na masahaba. Kwa hiyo tuwakumbushe vizuri na kwamba sisi tunachosema hatukatazi kumswalia Mtume, bali utaratibu wa kumswalia umefundishwa na kaifia ya kumswalia Mtume imefundishwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si hivi kupiga madofu na ngoma na kusubiri mpaka mfungo sita kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.